Ukiona maneno ya watu yanakunyima usingizi, ujue bado hujakuwa. Ukiona maneno ya watu yanakunyima appetite ya kula chakula, ujue bado hujakuwa. Ukikua, maneno ya watu hayatakunyima usingizi. Kadiri wanavyosema, Bwana anasema, Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Wanategemea stress zitakuwa, ukienda kulala unalala kama katoto kachanga, ukiamka fadhili za Bwana ni mpya. Wanategemea utaacha biashara, wanashangaa tena unajiimbia mbele nina endele. Wanasema ina maana hasikii. Sio kwamba hasikii. Maandiko yanasema semeni maneno ila hayatakuwa. Maana yake umeshaelewa Mungu hatazuia na hatakaa zuia watu kukusema, ila anachozuia ni maneno yao kusimama kwenye maisha yako. Mwaka huu usiache kula eti kisa wanakusema, usifunge biashara eti kisa wanakusema, usikimbie ndoa eti kisa mawifi wanasema, wanakusema. Kadiri mawifi wanavyokusema, ongeza kuonyesha upendo kwa mme wako, hata kama ni wa kuigiza. Hakuna mtu alisemwa kama Yesu. Akitoa pepo wanasema katoa pepo kwa Beelzebuli. Akila anasema Yohana alikuwa anafunga, huyu jamaa mlafi. Ameenda kufanya miujiza nyumbani kwake, wanaanza maneno, huyu si mwana wa seremala. Anajiona wewe sio wa kwanza.